Mtaji wa kwanza muhimu kwa mambo mengine yote ni afya, na namna ya kuweza sasa kufikia azma yetu hii ni pamoja na kuendelea kupambana na maradhi mbalimbali, yale yaliyo ya kuambukiza na yale ambayo sio ya kuambukiza. Hapa maambukizo ya ukimwi kwa kiwango cha taifa ni 5.1%. Na kwa hiyo unaweza ukaona sisi hapa Shinyanga tuko pabaya. Kunapotolewa asilimia ya kitaifa, alafu wewe ukakuta wewe ile asilimia iko juu yake, wewe ndio mharibifu zaidi. Laiti tungekuwa chini ya 5.1% na hii 5.1 ingeshuka tena chini zaidi. Ukiweza kusimamia imara kabisa ukamwambia cha kunitoa hapa ni kupitia msikitini au kanisani, nataka kuambia utakuta humo ndani. Lakini wewe subiri kusema kwamba nataka nione nijue ni nini na nini nini, akishonja. Oh, nataka nione nione nione, wewe utakuwa wa kuonjwa mpaka siku unaisha bila kunini, bila kulika. Sasa msisubiri mukaisha. Maana siku unapoonja unapunguza kidogo. So unapunguza kidogo, unapunguza mpaka unaisha bila kulika. Hakuna mtu aliyeshiba juu yako kwa sababu wewe umeonjwa onjwa tu. Na kwa mimi niwaombeni sana msiache, muache tabia ya kuonjwa onjwa. Si ndio hivyo? Kama mtu anataka kula ale nini? Ale jumla. Si ndio hivyo? Kila mtu anataka kula ale jumla. Una saluni yako hapo na nini, una mashine yako hapo, unaambia bwana mimi hapa nilipo, kama unataka kula na njia ya kula, sahani ziko msikitini, sahani ziko kanisani, kama imeshindikana kabisa. Kipindi hiki wameamua sasa kudili na mabinti ambao wanasema maambukizi yake ni kati ya miaka 15 mpaka 24. Lakini wakisikia miaka 15 hadi 24 wasije wakasema kwamba hakuna maambukizi mengine. Nafikiri hata kuanzia miaka 24 hiyo na kuendelea, hata na umri wangu nafikiri bado hayo maambukizi yapo. Lakini wanasema mahali yalipokolea ni hapa miaka 15 hadi miaka 24. Na ndio pamoja na misaada inayotolewa kwa namna iliyo ingine, nafikiri ikaonekana ni vizuri kudili na umri huu ambao unaonekana kwamba umezongwa sana. Moja ya sababu zinazosababisha maambukizi haya, na hasa wanasema hawa wa miaka 15 mpaka 24 ni wale ambao hawako mashuleni, yani wale ambao wako mitaani. Na ukiangalia miaka 15 wanakuwa mitaani, maana yake ni wale waliomaliza darasa la 7, si ndio? Wale ambao wamebahatika kuendelea elimu ya sekondari unakuta bado wana miaka mingine mpaka 18. Wakiendelea unaweza kukuta wana mishughuliko, sio kwamba hawaambukizi au hawako katika hili janga, lakini wana shughuli za kufanya. Hawa wa miaka 15 24 wako nje ya shughuli za kila siku, ndio wanapata shida. Tukasema sasa tatizo ni nini? Tatizo kwanza tukasema ni kukosa elimu. Alafu la pili ni umaskini, kutokuwa na kazi za kufanya. Mabinti wakishafikia hapa wameng'aa, wanadili na ushawishi wote ulioko duniani. Lingine tamaa, wakihisi kwamba single mother watatoboa. Single mother hautoboi. Nataka niwaambie, niacheni hiyo hadithi ya kuanza kusema mimi kuna kama ka fashion fulani ka watu kusema mimi kuliko niwe disturbed na wanaume na nini na nini, mimi bora niwe na watoto wangu. Nataka kuwaambieni ndugu zangu, hata kama ungekuwa na uwezo gani, lakini single mother, kwanza single mother ni unyanyasaji. Kuwa na mtoto ambaye hamjui baba yake ni unyanyasaji, kwa sababu mtoto katika utaratibu wa kawaida anatakiwa mjue mama yake, anatakiwa mjue baba yake. Kweli sio kweli? Kwa hiyo wewe kama baba yake unamjua, alafu unajitia kwamba mimi ni single mother, hapo unamuonea, ni unyanyapaa mwingine, ni ukatili wa kijinsia. Na
Mradi wetu wa EPIC ulianza mwaka 2020 kwa lengo la kuzuia maambukizi mapya ya ukimwi kwa makundi mbalimbali wakiwemo mabinti ambao ni adolescent girls and young women, wasichana bare pamoja na wanawake vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24 walioko nje ya shule. Mradi huu unatoa huduma mbalimbali kwa mabinti hao ikiwemo kuwapa elimu ya mabadiliko ya tabia, kuwapa huduma za afya ikiwemo upimaji wa VVU, uzazi wa mpango pamoja na uchunguzi wa magonjwa ya ngono. Lakini vile vile tumekuwa tukiwapatia elimu ya kiuchumi tukiamini kwamba mabinti wa umri huo mara nyingi huwa wanaingia kwenye vishawishi au wanaweza kuingia kwenye tabia hatarishi kutokana na hali za kiuchumi au wanakuwa wamekaa bila kuwa na shughuli za kujishughulisha mtaani. Kwa hiyo tunawawezesha kiuchumi kwa namna ya kwamba tunawapa elimu kwa ajili ya namna ya kujua kuweka akiba na kukopa, lakini tunawafundisha ujasiriamali, kazi za kufanya, kazi za mikono.
Ni vina thamani ya milioni 63. Kati ya vifaa hivyo tutakuwa na makabati 10.
Ambayo yataenda kwenye dispensaries zetu ambazo zilionyesha uhitaji. Lakini bado tuna kompyuta 11 ambazo zinaenda kwenye mwendelezo huo. Bado watapata vyerehani vya kwenda kuendeleza hiyo elimu ili watoto wetu waendelee kujitegemea.
Mimi nilikutana na mentor ambaye anafanya kazi na mradi huu wa EPIC chini ya shirika la FHI 360 wakishirikiana na shirika la Shidefa. Alinikuta katika mazingira hatarishi, akanipatia elimu ya mabadiliko ya tabia. Vile vile yule mentor alinishauri niingie katika vikundi vya kuweka akiba na kukopa. Kwa hiyo niliingia katika kikundi nikapata elimu. Katika kile kikundi ikatokea fursa ya kwenda kujifunza cherehani katika habu iliyoko Mwawaza. Nikaenda kujifunza cherehani na nikamaliza elimu yangu vizuri. Nilipomaliza elimu yangu vizuri, kwa sababu ya mazingira hatarishi niliyokuwa nayo katika kazi niliyokuwa naifanya, nilikuwa najiwekea akiba. Nikaja na kwenye kikundi nikakopa kidogo, nikanunua cherehani na nikaweza kufungua ofisi yangu ambayo kwa sasa hivi nina mtaji mdogo na cherehani yangu. Niko pale, nimeachana na ile kazi nilikuwa nafanya mwanzo.
Katika mafunzo tunayopewa elimu ya mabadiliko tabia kutoka mradi wa EPIC na mamenta ambao wanafanya kazi na mradi, sisi mabinti tulioko mtaani, nilihamasika hasa na swala la upimaji afya, kwani nimepata usubutu wa kuweza kupima afya yangu na kupokea majibu, lakini pia kuwahamasisha vijana wengine walioko katika eneo linalonizunguka kuweza kupima afya yao, na wamekuwa hivyo wakifanya kwenda katika vituo vya afya wanapata kujua afya zao. Lakini pia katika masomo ya akiba na uchumi nilivutiwa, kuna mada inayosema kujitolea kupata ujuzi kazini. Niliunganishwa na dada ambaye ni msusi mzuri wa saluni, nilijifunza pale. Ina maana wapelekwa kwa mtu aliyefanikiwa, utajifunza pale, lakini kwa kutwa atakulipa kiasi cha fedha kidogo wakati ukiendelea kupata ujuzi. Kupitia ujuzi huo na ushukuru mradi wa EPIC, na ushukuru FHI 360 pamoja na Shidefa, lakini pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutambua jitihada za mashirika haya na kuunga mkono.